Bi Esther.
Ni Esther.
Esther, habari asubuhi.
Nzuri sana.
Nimepata ujumbe kwamba ungependa kupatanishwa na dadako
Ningependa kupatanishwa na dadangu.
na mlikosania mambo ya pesa ya chama.
Tulikosania pesa za chama.
Kwani ulikula pesa yote ya chama jamani, Esther?
Hapana.
Ilikuwaje?
Nilienda hivi, tulienda, ilikuwa chama watu 8. Ikafika siku yangu ya kupewa. Akaniambia nimsaidie nazo, ako na shida fulani, na nikaitikia. After kukakaa kukakuja mama nilikuwa nimekopa, akilidai pesa zake. Nikamwambia, then nikapigia sistangu nikamwambia itawezekana juu kuna mtu anataka pesa zake,
Oh, mtu ambaye anakudai.
ananidai. Yeye aliniambia hawezi nipatia, stima yake haiwezi katwa nikiwa na pesa, na akanipea. Sasa hapo tukajibizana, nikakasirika.
Endelea, endelea.
Nikamuita mwizi. Then ikafika mahali akaniambia atapigia madhe amwambie nimemuita mwizi. Hapo tu nikamuita mtoto, ndio alikasirika, akaniambia hakuna siku yenye tutaisikizana. Sasa shida imekujia hapo, hatuongeleshani. Ni miezi 3 sasa.
Miezi 3.
Ni miezi 3.
Na hizo pesa hukumpatia?
Hizo pesa hakunipatia, alikataa nazo mpaka
Oh, kwa hivyo tayari ulikuwa ushampatia hizi pesa.
nilikuwa nishampea.
Alafu kuna mama mwingine ambaye alikuwa anakudai akajitokeza.
Akajitokeza. Ya saa
Sasa ndio ukamuuliza ile pesa arudishe sasa.
Junior alikuwa na hizo pesa, Junior alikuwa anaokota hizo pesa za chama. So alikuwa anafaa nitumie juu niko mbali na yeye.
Oh, yeye ndiye alikuwa na, kwa hivyo mko chama moja, hata yeye ako ile chama.
Ndiye alikuwa na correct hizo.
Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa na collect alafu akutumie.
Alafu anitumie.
Ndio nakakwambia ana shida kidogo abaki na hizo pesa. Ah, okay. Sasa baadaye ukamuita mwizi, ukamuita mtoto.
Nikamuita mwizi na mtoto. Hapo sasa tukakosana, akaniambia kuna siku yenye atai ongea na mimi, juu nimemtusi na nimemkosea heshima.
Nani mkubwa kati yenu?
Mimi mkubwa wangu.
Oh, yeye ni mkubwa wako.
Tunafuatana.
Sasa Esther mkubwa wako unamuita mtoto jamani.
Ilifika mahali Gidi akili nikakasirika.
Ulikuwa umekasirika eh?
Nilikuwa nimekasirika, ni ile hasira.
Kwa hivyo ungependa muweze kurudiana ili mambo yawe shwari pale. Bado mko ile chama ama ulitoka chama?
Chama nilitoka.
Aya.
Nilitoka juu ya kuona venye tumeanza kuvutana, nikaona saa tutaishi kupigana saa mambo kaa hizo.
Yaani nyinyi mademu mkikosana tu kidogo hivi chama imesambaratika. Haki nyinyi. Eh? Sasa chama imeisha.
Iliishia hapo.
Wololo wololo wololo. Anyway, Esther, shikilia hapo kidogo, tutapigia dadako simu baada ya muda usio mrefu ili tuone vile tutawapatanisha eh?
Yeah. Sawa.
Haya, usikate simu, shikilia hapo. Eh? Hii ndio baa kwa chama na wanawake.
Chama.
Wakikosana, chama imeisha.
Yes. Eh?
Hapo hapo.
Lakini mkiwa na wanaume pale ndani, at least upata suluhu. Ukiwa ni mixture, by the way, the best chama, acha nikwambie Gidi, ile iko na mixture.
Una mix.
Wanaume na wanawake, kukosana ni ngumu kwa sababu wanaume wanaleta sanity.
Wanawake nao hata siku ya kwanza.
Ah.
Ah, mimi sitaki ile, nirudishe pesa yangu. I don't want, I don't want. Sitaki, sitaki. Hello. Oh, bado.
Hello.
Hi, Susan.
Eh.
Habari asubuhi dadangu.
Poa.
Mimi naitwa Gidi na kupigia simu kutoka Radio Jambo.
Eh. Eh.
Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo mali huko.
Mm.
Kwa hivyo unajua Radio Jambo.
Eh.
Sasa dadako ametutumia SMS hapa Radio Jambo akisema angependa kukuomba msamaha kwa sababu mlikosana miezi 3 iliyopita na anasikia vibaya kwamba mlikosana.
Eh. Eh. Mm.
Kwa hivyo anasema tumpatie nafasi ya kuombe msamaha. Si unajua dadako ambaye tunamzungumzia?
Mimi simtaki juu amezoea kushinda akinitusi. Sasa anashindanga akiomba msamaha ya nini na msamehe tena ananitusi tena.
Oh, yani imekuwa ni mazoea yake kukutusitusi.
Amekuwa ni mazoea, nikimsamehe mara ya kwanza tena anarudia tena ile jambo tena ananitusi tena. Sasa nimeona amenizoea sasa. Sasa nimeamua kukaa bila yeye kwa maisha yangu.
Na huwa anakutusia nini lakini?
Tukikosana tu kidogo ajuangi kuvumilia. Yeye kazi yake tu ni matusi. Tukikosana tu kitu kadogo yeye ni matusi tu. Hajui kuvumilia tena hajui kuongea ati venye anaweza kuja tukaa chini tuongee. First of all anakuanga na matusi first, alafu tena after all anakaa chini tena anaanza kufikiria. Badala kwanza afikirie kabla ya kureact.
Oh, yani ni yule mtu ako na hasira haraka haraka.
Ana react before nini afikirie kwanza. So mimi niliamua heri kukaa bila sister, kaa huyo ndiye sister, heri kukaa bila yeye.
Na ni sister yako mdogo.
Ni sister yangu mdogo, ni yeye amenifuata.
Na anafaa yani anastahili kukupatia heshima yako.
Anafaa kuniheshimu but haniheshimingi.
Kwa mfano anatueleza eti mlikuwa chama moja na ilikuwa ni wakati wake wa kulipwa. Alafu na wewe pia ndio huwa una collect zile pesa, si ndio? Sasa inasemekana kwamba wewe badala ya kumpatia pesa ulimuuliza kama anaweza uko na shida fulani unataka kujisaidia pale. Na baadaye yeye pia akakueleza kwamba eti kuna mtu ambaye anamdai. Sasa wewe jaribu kukueleza ikiwa ni shida, mkaanza kukorofishana mpaka akakutusi.
Ilikuwa hivi, tulipatana naye mahali tulikuwa tumeenda kutembelea nyanyetu. Akaniambia, nikamwambia ilikuwa tulikuwa tunapea chama namba 4. Ni mimi nilikuwa napewa. Nikamwambia naweza nikampea nikiwa sina stress mob nitampea hizo do juu sina mambo nyingi nafikiria. Sana ya namba yake ilikuwa namba 6.
Oh, yeye yake ilikuwa namba 6.
Yangu ilikuwa namba 4.
Namba 4.
Sasa vile nilimwambia nitampea hizo pesa, aliweka hiyo kitu kwa nini kwa akili zake ati ni yeye anafaa kukula pesa, na yeye namba yake ilikuwa namba 6. Sasa venye nilikuja stima yangu ikakauntiwa pesa ikakuwa mingi, stima ya job. Mimi nikamwambia agoje nilipe stima first isikatwe. Alafu sasa na yeye nimpe namba 5 juu bado namba 5 ilikuwa yangu juu mimi nilikuwanga na miti tatu. Sasa vile nilimwambia hivyo, tena yeye akaniambia yeye hata yeye alikuwa na haja na hizo pesa, kuna pesa alikuwa amekopa. Nikamuuliza sasa stima ikikatwa shwari nitakuwa nikifanya nini? Sasa hapo na hapo akaanza kuni SMS. Alini SMS matusi nyingi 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 nyingi, akani SMS akani SMS akani SMS. Mimi sikuwa namjibu, nilikuwa tu namwambia thank you. Kila kitu akiniambia namwambia asante. Kuna time nyingine tena tulikuwa tumekombana na yeye tukatusiana, na hiyo ilifanya mimi nione niende tena nikajiblame. Cause miaka yenye tumeachana na yeye sifai kuwa tunatusiana na yeye shwari. Sasa mimi nikasema this time round sikumtusi hata sikujibizana na yeye. Nikamnyamazia. Sasa aliishi kuniita mwizi, nimeiba pesa yake ya chama, na nikamwambia badala ya kufanya hivyo angevumilia apepe pesa zake. Sasa anaishi kusema mimi ndiye nilikula pesa yake na pesa yake ilipotelea ndani ya chama juu hakumaliza chama. Aliachia chama katikati, si unaona?
Oh, kwa hivyo chama bado inaendelea.
Chama iliendelea. Sasa venye aliachia chama katikati, namba yake iliachwa kama imehang. Sasa unaona watu wa chama huwezi enda kuambia kuna mtu aliachia katikati ati wamtolee venye walikuwa ametolea. Na alitolea tu watu watatu tena akachoka akachana na chama. Sasa unaona anaishingi kuni blame na mimi si eti pesa zake niko nazo ziko ndani ya chama, na nilimwambia mimi mwenye alitusi mimi ndiye ningeweza, nilikuwa na uwezo wa kumuitishia hizo pesa. Lakini unaona alinitusi na akaniambia ati nijisaidie na hizo pesa. Sana mimi nikaachana nazo.
Okay, nakuelewa Bi Susan. Esther.
Yes.
Umesikia vile dadako amejieleza?
Nimesikia.
Wewe ndio uko na mwepesi, yani uko na wepesi wa kurusha rusha maneno hapa na pale Bi Esther, eh?
Hai, inafanyanga nikasirike juu ya mambo zenye yani nimepitia through yeye. Yaani nikilikosea tu nasikia hasira zimekuja nikikumbuka yale yote nimepitia.
Lakini kumbuka wewe ni dadako jamani, na ni dadako mkubwa ambaye unafaa kumpatia heshima.
Ndio maana naomba msamaha.
Hebu muombe msamaha basi tusikie tafadhali, ongea naye.
Hello.
Mimi si uko ready kuongea na wewe. I'm not ready.
Tafadhali Susan, tusikizane.
I'm not ready. Esther, I'm not ready to talk with you. Please leave me alone.
Wewe ni mkubwa wangu na unafaa uelewe.
Okay? Hakuna kenye nakusamehe. Sasa nimekusamehe mara mingi sana na unisikizange. Hata ukikasirika tu kidogo wanitusi. Ile time nyingine ulienda ukaambia mama Masha mkanitusi nyinyi wawili. Alafu sasa tena wataka msamaha Esther. I can't forgive you now. I'm tired.
Susan, aki mimi kusamehe mara mingi. Hata mambo zenye umenifanyia si ni mingi kuliko hizo zenye sasa unaongelea.
Natakaje?
Yaani
Esther, natakaje? Hebu sikiza, natakaje Esther? Natakaje? Twende home useme hiyo mambo yenye unasemanga mimi nakutendeanga, twende home kwa madhe tuongee, useme vile nilikutendea, cause unashindaga kunitusi ukisema yenye nimekufanyia ni mengi. So I'm not ready to talk with you please, and I'm not ready to forgive you, okay? Na usinicall tena, sawa?
Wewe ndiye mkubwa wangu na unafaa unielewe.
Susan.
Number you wish to call and then press the pound key.
Susan, usikate amekata simu. Okay. Esther.
Yes.
Inaonekana wewe umechosha huyu dadako mkubwa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hapana, Gidi, si ati ni hivyo.
Na hata amekata simu tayari. Unasemaje?
Na amenifanyia yani mambo mingi.
Mambo mengi kama gani?
Na yeye ni mambo mingi, yani nilitoka shule nikaletwa kwake. Mamangu akasema nisomee college kwake. Hata sikukaa sana, one month akanifukuza na sikuwa mahali pa kwenda. After there, yani mahali penye nilienda nikakaa kwa shule ili niendelee na shule. Alituma askari akasema tunapiga umalaya huko. Unaona, nikashikwa. Na wakanifukuza, wakaniambia hataki kuniona hiyo area. Mimi nilitoka huko nikakuja West, nikajificha West kwa mama mwingine alikuwa rafiki yake. Ili ni continue na shule. Sasa akaanza tena kutusi huyo mama mwenye amesema mama Masha. Akaanza kumwambia amenipea praise ya kukaa kaa nani, yeye ati sifai, sijui nini, nafaa niende ushago, hata hizo shule sifai kumaliza. Huyo mama akanifukuza.
Okay, inaonekana kwamba kuna story nyingi ambayo ungependa kunieleza, lakini time ndio sina, Bi Esther.
Yes.
Lakini vile umesikia dadako amezungumza, anapendekeza kwamba labda muende nyumbani na muongee na mama, nyinyi wawili mbele ya mama yenyu, ili aweze kuwa mpatanishi katika hii shida yenyu ambayo mnapitia.
Sasa shida yake ni yeye ana control mamangu juu yeye ako na pesa kuniliko. Yeye ndiye husema.
Oh, yeye ana control madhe.
Juu ako na pesa kuniliko. Sasa nikienda kuongea wanaonanga yani sifai.
Na baba yuko karibu?
Baba ako karibu lakini waliachana. Hayuko karibu na madhe.
Oh, waliachana na madhe. Na kuna ndugu yenu yeyote ambaye pia mnaweza zungumza naye, ama labda uncle ama auntie?
Waliachana. Auntie zangu wako mbali, hawayuko karibu. Na ndugu yangu pia yeye amsikilizangi. Nimejaribu mpaka ndugu yangu wanga amsikilizi.
Sasa itakuwaje? Kwa sababu yeye anapendekeza kwamba madhe ndiye awe mpatanishi hapa.
Simngemjaribu tena tusikie kama anaweza itikia.
Kukubali msamaha wako.
Tuone tu kama atakubali, juu hata tukienda kwa madhe itakuwa tu hivyo, juu yeye ndiye huongea sana, juu ako na pesa.
Atajua ako na pesa.
Ako na pesa kuniliko.
Okay, haya. Hebu shikilia hapo kidogo, tujaribu kumpigia tena tumalize hii story.
Sawa.
Haya, usikate simu. Mambo makubwa hapa msikilizaji. Baada ya dakika kama moja hivi nitakuwa nampigia tena Bi Susan ili tuweze kumaliza ipatanisho vizuri.
Kila zinapochipuka
Tunaelekea upande wa uchaguzi. Moses Kuria amechaguliwa katika mazungumzo kuleta mwafaka. Mtu kama yule ni kupoteza wakati.
habari za kushangaza na za kufurahisha.
Nitaendelea kupendana na Waluhya na nitaongea na wazee Waluhya wale wako hapa, mnitafutie bibi moja Mluhya nioe, ndio mimi niwakilisha interest ya Waluhya kwa serikali.
Katika stesheni nambari 1 Kenya kwa habari na matukio.
Ndugu yetu Kalonzo mumuombee, kwa sababu mara ya mwisho nilikuta yeye akiameketi kwa lami Nairobi. Ule Kalonzo ambaye alikuwa vice president siku hizi anaketi kwa lami, mumuombee jameni.
Stesheni unayoweza kuitegemea kukufahamisha yanayokuhusu. Radio Jambo.
Kwenye mtandao hadi pia mnai.
Ushinde na KCB Bank. 100 winners of 5,000 bob every week. Grand prize of 1 million shillings plus loads of other prizes. To enter, open a KCB Bankika account at any KCB branch or via www.bankika.co.ke and maintain a minimum balance of 500 shillings. Bankika ushinde na KCB now. KCB Bank. Go ahead.
Vako zangu za kuchill, niko free, niko poa. Tuna party every night, ni masafi kichizi, yeah. Maana hour after hour, betri iko sawa. Like my page on Facebook, let us chat on WhatsApp. Share my photo on Instagram and follow me on Twitter. Pero Mobile.
Fero Mobiles comes with a 12 months warranty. Fero Mobiles. Explore your world. Mziki bomba, mazungumzo bomba. Karibu kwa saa nyingine ya burudani bomba ukiwa na Gidi na Ghost asubuhi. Ukiwa na Gidi na Ghost asubuhi hapa Radio Jambo.
Basi karibu tena Radio Jambo, dakika 10 ndizo zimesalia za kufika saa 3. Tunajaribu kupatanisha wadada wawili hapa, Esther na Susan. Esther ni mdogo wa Susan, Susan ndio mkubwa. Susan ameshika simu yetu na ameweza kuzungumza pale, akasema huyu mwanadada ama huyu dadake mdogo amemdharau sana, kila siku matusi na mambo mengi, na amesema this time round hataki kumsamehe kwa sababu amekuwa akimsamehe, anataka labda aje pale waweze kuzungumza mbele ya mama yao ili labda aweze kuwasaidia. Susan, Esther naye anajitetea akisema kwamba huyu pia amemfanyia mambo mengi, na pia anasema hawezi enda kwa madhe kwa sababu huyu Susan ana ushawishi mkubwa kwa madhe ama kwa mama yao, kwa sababu ana pesa nyingi kumshinda Bi Esther. Sasa sijui kama anajitetea ama labda ni kweli hivyo. Kwa hivyo acha nimpigie Susan tena tuone kama tutaweza kutatua hii shida. Ikiwa itashindikana, basi wanajambo wataweza kusaidia kama kawaida. Kwa hivyo Bi Susan ambaye amekata simu, ningeomba na nani anajaribu kunipigia simu jamani, tafadhali usipige simu
Please enter your complete PIN number.
kwa sababu mimi ndio napiga simu. Nampigia Susan tena ili tuweze kutatua ama kumaliza hii shida vizuri. Tengo cha patanisho.
Nimeliguza vazi lako Elohim, nayo maisha yangu kayabadilisha. Nimekujua Hosenu tena kanipa uhai bila.
Susan.
Eh?
Pole, simu imekatika ama ulikuwa umekasirika?
Ati?
Simu imekatika eh?
Eh.
Okay. Kwa hivyo sasa Susan, tumalize hii kesi namna gani jamani?
Sasa mimi nilikuwa nimeamuaje? Sasa amechukua hatua yenye haifai. Juu mimi nilikuwa nataka tukienda December nyumbani tuongee na mama.
Oh, mlikuwa mnataka muongee na mama mkiwa wote wawili eh?
Ndio aende aelezee shida yenye ilifanya atusiane hiyo matusi yote na shida yenye ilifanya aamue vile aliamua, cause alinitusi sana sana yenye hata siwezi vumilia. Sasa unaona, sema yeye amechukua hatua zingine zenye hazieleweki. Sasa hata akijaribu kuniambia mimi siwezi nikamsamehe. Cause huyu mtu amenikosea sio mara ya kwanza wala ya pili. Huyu mtu amenikosea mara mingi sana. Tena ananifanyanga madharau hadi mbele ya watu. Unaona, sasa huyu mtu unaona amezoea. Sasa nilikuwa nataka aende aambie madhe kenye nilimfanyia, aende aambie watu wote familia mzima kenye nilimfanyia. Ndio hata mimi nikae nikijua. Juu hata mimi sijuangi zingine yeye husema ati nilimkosea, mimi sijuangi.
Okay, na anajitetea pia akisema eti wewe una ushawishi mkubwa kwa madhe, kwa hivyo madhe ni kama hatamsikiza.
Anaishingi kusema hivyo. Anaishingi kusema hivyo.
Kwa hivyo huoni kama madhe ni kama anakuegemea sana?
Madhe hakuna saidi yenye anakuanga ati anaangalia sana kushinda ile ingine. Sisi wote anatubalansingi kama watoto wake sisi wote. Lakini yeye anaishingi kusema madhe ananipenda kuliko.
Oh, huwa anashinda akisema hivyo.
Anashidanga kusema hivyo.
Okay. Usikate simu. Esther.
Yeah.
Umesikia vile Susan ameeleza hapo?
Nimesikia.
Kwa hivyo wasemaje sasa?
Jana nimechanganyikiwa kwa sababu yenye anasema madhe ututreat the same. Nilijaribu kuexplain mambo tuongee ishe kitambo ili aache kukaa kwa roho yangu. Lakini madhe hakuwa interest. Alisema tu hata hiyo mambo ishie hapo. Na mimi nikasema tu ni sawa. Unaona sasa kitu yenye imeshikua kwa roho nyingine tena inaumanga zaidi. Fanyia tu kitu kidogo inauma. Lakini sasa nilikuwa nataka tu kumuomba msamaha. Venye tu anasema Disemba tupatane ni sawa, tuongee zote ziishi.
Na muongee kama familia Disemba, eh?
Lakini nilikuwa nataka tu anisamehe kwa sasa, tuache kukaa hivyo. Si ni brand moja, hatufai kukaa hivyo venye tunakaa.
Si nyinyi mmezaliwa kutoka mama moja.
Sasa hatufai kukaa hivyo, tunafaa yani venye mimi msamehea pia yeye anisamehee.
Lakini Esther, wacha nikwambie, wewe pia lazima uheshimu dadako mkubwa. Eh? Nikumbuka ni mkubwa wako. Aliona hii dunia mbele yako.
Yeah.
Kwa hivyo usimuoneshe madharau, muoneshe mapenzi.
Hapo haina shida, hapo naisikia.
Vile unataka yeye akuelewe, wewe pia unafaa kumheshimu.
Haya.
Hizo matusi ambazo una nini, afadhali hata utukane Donald Trump. Lakini usitukane dadako jamani.
Sawa Gidi.
Unanisikia Bi Esther?
Nakusikia.
Hiyo ulifanya tabia, ulifanya mambo mbaya sana. Susan. Sasa tumalize kwamba Disemba mtakubaliana, mtakaa pale nyumbani kama familia na muweze kuzungumza ili muweze kutatua mambo yote ambayo imebakia, si ndio?
Sawa.
Kwa sababu si lengo letu ni watu ambao wamekosana wasameane jamani, eh? Ni imagine nyinyi wote ni watoto wa tumbo moja. Hamfai kukosana. Si ndio?
Sawa.
Okay.
Hello, Gidi.
Yes.
Hello.
Sema Esther.
Lakini nilikuwa nataka tu anisamehe. Yenye amebaki tuende tumalizie huko. Sasa tusameheane kabisa. Ilikuwa tu nataka tu anisamehe. Juu ninaona yani nilikosa juu ni mkubwa wangu. Sikuwa nafaa kuongea hivyo. Lakini ni hasira. Kuna mahali inafikanga yani unaona tu una feel tu vibaya.
Yeah, lakini Susan amesema hiyo imekuwa mazoea yako Bi Esther.
Si mazoea yenye saa imekuwa mazoea ni hiyo saa kukosana, ananifukuza na kasirika. Sasa unaona? Na ni makosa yenyewe hata iko, hata tukiangalia hivi na watu wengi haiko. Sasa nilikuwa tunaomba.
Okay. Okay, Susan. Umemsamehe kwa sasa alafu hao mengine mtamaliza nyumbani.
Si uko ready kumsamehe.
Mpaka muongee kule nyumbani.
Mpaka twende ushago nijue kenye na anasemanga nilimfanyia.
Mpaka aeleze kila kitu.
Aeleze kila kitu.
Okay. Esther, umekubali hiyo?
Haina shida, Julia ameamua hivyo. Haina shida.
Okay. Haya basi, Susan. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Esther tafadhali tukimaliza.
Ati?
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Esther ni gani tukimalizia?
Asinipigie simu tena na asinisumbue.
Asikupigie simu tena na asikusumbue. Angoje mpaka mfike nyumbani. Okay, Esther, wewe na wewe maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia dadako mkubwa Susan?
Ningetaka kumwambia nampenda sana lakini anakuanga na hasira zingine mingi sana. Nampenda sana kama dada yangu lakini anikoseanga lakini haoni makosa zake. Ningependa tu pia akae chini hivi afikirie aone makosa yake.
Okay. Lakini Disemba, Krismasi mtakaa chini, mzungumze, kila mtu afungue roho, mmalize yale ambayo yamebaki. Ama vipi?
Ni kweli.
Okay. Susan, pole sana, lakini nakushukuru sana kwa kuzungumza na Radio Jambo. Sisi tunawaombea muweze kutatua shida yenu yote. Na pia Bi Esther, asante sana kwa kuleta patanisho. Kwa hivyo tunaombea ili muweze kumaliza haya mambo yote. Ni sawa?
Sawa.
Haya basi, asanteni sana na muwe na siku njema. God bless. Okay.